Yo, yo, it's another beautiful day, another time. This is Kiswahili TV, mitaa na watu wake. You know what it is? Tunatokea huku the yetu yetu, the Greedy Boost, the Geneva of Africa. Mimi naitwa Deco B, aka Mr. Decoration. E bana, leo napiga story na brandi kubwa, brandi kubwa kutokea A Town. Wengi tunamjua kama Sightmore, mshikaji ambaye alifanya vizuri sana ndani ya Planet Bongo, dakika 10 za maangamizi, East Africa Radio. Sightmore, inakuwaje mzee?
Mimi niko fresh babu, sijui wewe.
Mitikasi,
Kama kawaida jana bless sasa.
ukimya umetawala mwamba.
Ukimya ni mzuri na ukimya sometime hutakiwi sana, lakini watu wategemee vitu vizuri vinavyokuja.
Umeacha mziki?
Hapana.
Okay, kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza leo ndo anakutazama, hebu mtambulishe majina yako ya kisanii perfectly.
Mimi naitwa Sightmore, Sightmore. A silent young troublemaker in a town though.
E bana, ulitisha kinoma ndani ya dakika 10 za maangamizi. Mabraza zako wamefeli pale, kina J Mo, Young D ni watu ambao wako kwenye game kitambo, lakini wewe pale ulitisha kidogo. Hebu tupe ile laza kidogo mwanangu, tuchanie hata kidogo hebu.
Wow. Blessings on blessings mi ndo nahitaji. Ja nipe upesi ili nifike hii safari. Rest niko rest, dominate J so make yao ni fresh but I'll do for my family. Sorry roll man, takwambia.
Hiyo unatubania, utatuchania tu mwanangu. E bana, kwanza tuongelee safari ya mziki wako. Mziki wako umefika wapi?
Safari yangu ya mziki ni ndefu na namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Allah hapa nilipo.
Sure.
Nachokifanya sasa hivi kuna kitu kinaitwa outdoor business na washikaji kidogo wa nje, najitahidi kujibrand nao kidogo, kama kaka Matayo, brother Chindo na washikaji wengine. Kwa hiyo katika one and twos ni kwamba nafanya kazi zangu huku, mixing nafanyia nje at least maisha yanaendelea taratibu.
Unaendelea kupata sapoti kutoka kwa mabraza zako kina Chindo.
Yeah, man. Ndio.
We uko Watengo au uko OO9 kwa kina Chaba?
Mimi ni Watengwa since day one. Mimi ni Mike Tester Watengwa na present kitu kinaitwa Africa Music Now kwa sasa.
Ni kundi nalo hilo?
Hapana, ni platform ambayo ilianzishwa Watengwa chini ya Chindoman na niko signed hapo as an artist ambao nafanya recordings na program zote under your platform ya Africa Music Now.
Kwa hiyo Watengo imekufa sasa hivi kuna African Music.
Hapana, Watengwa na Africa Music Now ni vitu viwili tofauti. Africa Music Now ni tunasema kama platform ya kuuzia music au kuuzia kazi zako za kisanaa, na Watengwa ni group, ni kundi. Exactly.
Okay, OO9 kwa Chaba.
O tisa.
Baba mkubwa Chaba.
O tisa kama kawaida, as my brother, salute sana, yuko fresh na salute sana kazi zake na namkubali pia.
Haupo OO9?
Hapana, mimi ni Watengwa since day one.
Okay. Vipi lakini harakati za utengoni kule, ukimya umetawala, Chindo hatumuoni, JCB hatumuoni, Machalika manye mlikuwa mnakuja mnafanya poa pia, lakini yani vurugu mechi imetawala, hatusikii vitu vile vyenyewe kutoka utengwani kule. Maana miaka ya nyuma ukisikia pa ujue imekukosa.
Maisha yamebadilika, dunia imebadilika. Chindo sasa hivi yuko mbele, JCB yuko another hustle. Watu wote Watengwa unavyosikia as brothers wako wote hustle. Watengwa sasa hivi studio ilikuwa closed kidogo, that's why unaona watu wamechill, lakini bado brands zinaendelea. Kuna Das Knowledge yupo anafanya kazi Arusha, Dar es Salaam. Kwa hiyo I think bado haijafa, ni kwamba tu mizuka yetu ile ya mambo ya kufanya ni aje ngoma ngoma pale ndo zimepoa kidogo, lakini people are still doing the things. Yeah, man.
Okay, labda nyie kama Watengo mnahisi mlikosea wapi kwenye mziki wenu hamjaweza kublast kama wenzenu weusi? Tatizo lilikuwa wapi?
Kinachotokea ni kwamba tatizo sio kublast, tatizo pia ni muda. Muda ambao jamaa wameblast ilikuwa ni muda ambao hela inaonekana zaidi kuliko kipindi kile ya kwanza mabrother walivyokuwa wanaanzisha. Kwa hiyo music sasa hivi ina do, mziki una hela, na siwezi kuthaminisha labda hizo crew mbili Those all people are the same, wanafanya hip hop nzuri. Mi napenda, naona ni fresh, lakini kuhusu swala la kimaendeleo I think sijui wao ndo wanajua wenzetu waliotangulia.
Nyie mlikosea wapi kama Watengo mpaka leo hamjaweza kupiki kama weusi?
Sijajua kama tulikosea, ila nahisi makosa yapo.
Timing, timing.
Exactly, that's one. Na kitu kingine labda aina ya mziki ambayo tunayofanya. Unajua dhima ya mziki ni kutufundisha, dhima ya mziki ni kuburudisha. Kwa hiyo once tunavyokuwa kwenye stage ya kuelimisha wenzetu, wanafurahisha, wanafanya nini, it's another thing, na kila mtu naona labda anaweza kuwa nyota kwa pati yake. Kwa hiyo nyota yako ikishine, Mwenyezi Mungu ndo anabariki, au sio? Lakini sijui, mimi najisi ni fresh, yani mimi niko poa.
So nyie mnafanya ngumu sana zile bunkuba kwa sababu weusi kama vile wamelainisha sana, lakini nyie Watengo kama vile mko bado na ile misingi ya hip hop. Hip hop misingi.
Kwanza tunasema misingi ni mizuri, huwezi kufanya jambo bila misingi. Cha pili ni elimu. Mziki wa sasa hivi mwingi siuelewelewi kwa sababu pia ya dhima halisi ya hiyo sanaa. Sasa maana ya sanaa ni nini? Sisi tunasema watu jamaa wanasema tunafanya ngumu, lakini sio ngumu, tunafanya elimu. Watu sasa hivi hawataki kurekebishwa. Unapomwambia mtu kweli, maybe unamharibia kazi yake in term of kazi au in term ya chochote alichokuwa nakipata yeye, maybe ndo inakuwa changamoto. Lakini hip hop always is all about message and kufurahi, kuburudika na kupata manufaa from something else.
Okay, huyo ni SIGHTMORE kutoka Watengo, mshikaji ambaye alifanya vizuri sana ndani ya Planet Bongo, dakika 10 za maangamizi, East Africa Radio, alitisha kinoma. Oya, tuachane na stori za Watengo, turudi duniani. E bana, ongera mabraza zako pale walifeli, ongera baba.
Shukran sana, shukran sana kaka mkubwa.
E bana, tumeona wasanii wakubwa. Jmo alienda pale akazingua, Young Dee alienda akazingua. Msanii mwingine aliyezingua ni nani?
Kwa kweli sanaa sio rahisi.
Msanii mwingine aliyezinguaga dakika 10 za maangamizi ndani ya Planet Bongo ni nani? Mi nimekutajia J Momo Technic, nimekutajia Young Dar es Salaam, mwingine?
Mi kuna mshikaji bana, Nikki wa Pili.
Nikki wa Pili alizingua.
Yeah.
Alafu pia kuna mshikaji wa Jambo Squad yule nani yule Ordinary.
Ordinary aliingiza baridi, aliingiza baridi, lakini mchizi wangu nampenda na rafiki yangu sana.
Ordinary naye alizingua. Mwingine aliyezingua?
Kuna mwingine mimi simtaji bana.
Kwa nini umtaji? Unajua this is Kiswahili. Tanzania ilipata uhuru 1961. So you have the right to speak. Mwingine wa mwisho? Tajia ambaye sio mshikaji wako.
Mimi siwezi kusema aliozingua hajazingua, lakini all in all ni kwamba watu wengi huwa wanakariri.
Okay.
Kwa hiyo waliokariri wote wamezingua.
Wewe ulikuwa hujakariri.
Haitakiwi kukariri.
Okay, unaizungumziaje dakika 10 za maangamizi? Kuna msanii unakuta amefanya mziki ndani ya miaka 10 na ana zaidi ya album, lakini ndani ya dakika 10 za maangamizi anafeli pale. Uligundua nini au pale kuna ugumu gani au kuna kitu gani kimejificha pale mpaka msanii awe mkongwe na kuweza kufeli kurapu ndani ya dakika 10, lakini wewe ukafanikiwa?
Okay, kitu kimoja ni kwamba watu wanashindwa kuelewa. Unajua sisi tunavyokuwa tunatazama kitu lazima tujue hicho kitu pia kimeanzia wapi. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunavyokuwa studio ni tofauti na tunavyokuwa stage au tunavyokuwa radio. In time of what? Ni kwamba unapokuwa uko studio unaweza ukaingiza hata mistari miwili ukajazia tena na mingine miwili ikafika nne, ukajazia hivyo hivyo, au ukaomba hata mwenzako, ya bwanangu we decoration, hem tumia line mbili hapo, ukajikuta okay, nimejazia line, mambo yameenda. Siku ya kufanya show unakuta mtu mwingine anafanya playback. Haya ndo tunasema A-Town sisi, mi napenda nifanye like hiyo ipigwe beat, alafu napenda pia iwe ni live band, watu wasikie kile kitu ambacho ninacho, sio nipige backups. So backups unaweza ukapiga hata kwa sauti ndogo ukamumunya, Huku mziki unasikika, wewe umeshachukua hela umeenda. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ya kwanza nahisi kinatufelisha sisi kufeli katika vitengo kama hivyo vya radio, labda kufanya live performances, kwa sababu hatujashika vile vitu kichwani mwetu, hatujavivaa ndani ya soul zetu, tuwe tayari kuvitoa ndani ya jamii. Kwa hiyo nahisi hapo ndo mahali watu wengi wanachemka.
Sure. Kwa hiyo wale sio ma MC. Hawana misingi ya hip hop.
Hapana, sanaa ina wigo mpana. Kuna MCs ambaye anaweza akaandikiwa yeye akawa ni mwepesi kushika au kufanya presentation, na kuna mwingine anaweza akawa ni mzuri kwa kuandika lakini hawezi kupresent. Kwa hiyo I cannot tell, inategemea, kuna recording artist, kuna recording whatever, kitu kama hivyo.
Okay. Basi tukizungumzia kwenye hilo swala, nadhani kwa mtu ambaye alikutazama pia, lakini leo ameweza kukukumbuka kwa sababu pale ulitisha kinoma. Lakini pale kuna ugumu gani? Hujatuambia.
Mimi nahisi ni swala la changamoto na ni swala la kuwa wazi. Kama ni artist, kuna sehemu lazima tufike in term of radios, kufanya interviews, kuexpress kazi zako kwenye platform tofauti. Kwangu mimi haikuwa na ugumu wowote kwa sababu I always present, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwa hiyo I was like flowing kwenye maji.
Thank you. Wasanii gani wa Arusha unawakubali?
Wasanii ni wengi na wakubali. Kwanza najikubali mwenyewe, alafu tuje kwa Watengwa group, hala Watengwa.
Okay. Unataka kupoteza swali langu. Tuseme kati ya Chindo na JCB, chaguo lako namba moja ni nani? Ambao unampa namba moja pale Watengwe bana, huyu unamuelewa zaidi. Pale kuna madingi wawili, kuna JCB, Jesus Come Back Makala, alafu pia kuna Chindo. Hivi kati ya Chindo na JCB unayemuelewa zaidi ni nani kwenye michano hizo zipogo?
Mimi nawaelewa wote, ila wote wawili wana utofauti mkubwa. J as J yuko unique na Chindo pia yuko unique, ila katika swala moja ni kwamba wanabadilika. Mfano Chindo yuko multi, anaweza kubadilika styles tofauti na aina ya mziki pia. J kwanzia mimi naanza kurap is always sound the same, like J kama J namjua, so to me Chindo.
Chindo Man. Kwa hiyo tutarajie kolabo yako na Chindo Man karibuni.
Ya, nina kolabo nyingi tu nishafanya, na hapo katikati nina mixtape yangu naiachia. Nimefanya collaboration pamoja na Chindoman, amefanya chorus na chali mwingine wa Dar es Salaam hapo, dogo mmoja hivi anazingua sana aka Young Lunya.
Okay.
Ya, na track ya pamoja ni mtu tatu ndani ya track moja.
Ngoma inakuja.
Ndio, inaitwa Vurugu Mechi.
Connection za mambele vipi vipi? Tunaona mabraza zako na madem zao ni wazungu. Wanakula vitu vyeupe babu. Nyie vipi nyie?
Mi baba mpaka sasa hivi mi na stick kwenye black mwanangu, I'm stick to my color mzee.
Sio mabraza wamewabania connection kweli au machale wasije wakaja nao wakaenda mbele?
Hapana, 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 nakataa hilo swala. It's all about themselves, ni kwamba ni chaguo la mtu binafsi kwenye swala la mahusiano, so I cannot talk too much kwenye hilo swala.
Connection za kwenda mbele vipi? Mabraza hawajawapatia connection zozote za kwenda mbele?
Mimi kama mimi I think kwenda mbele ni majaliwa na ni kutokana na kazi. Mwenyezi Mungu akijalia saa yoyote nitasikia tu. Mi siwezi kusema anaenda mbele lini au nini, hapana. Though katika connections nategemea ni swala la Mwenyezi Mungu zaidi. Mi sipendi kuongeleaga sana vitu ambavyo bado sijafikia.
Unaongeleaje Weusi?
Weusi ni brand kubwa, brand nzuri, wanafanya freshi. Yeah, na wasalute sana my brother. Wako poa.
Pale Weusi unamuelewa nani zaidi?
Mi bana uniambie kitu kwa Jinako. Jinako is a machine, is a killing machine. Yeah.
Wananchi wengi wa Arusha au wana Arusha, machalii, washikaji wanasema bana Weusi walichangia kufa kwa kundi la Nako Tunako ambalo ni kundi ambalo lilikuwa lina misingi ya hip hop.
Na lilishaanza kufanya vizuri. Ni moja ya kundi ambalo lilikuwa kundi bora la hip hop Tanzania, usingeweza kusimama nalo, lakini waliweza kuundwa kwa Weusi. Watu wengi wanalalamika lilipelekea lile kundi kuvunjika. Maoni yako wewe yakoje?
Mimi sina maoni ambayo ni negative sana kwenye swala la Weusi. Kwanza nawapa big up as brothers kwa sababu since day one mimi nilipokuwa mdogo brothers walikuwa wanakuja Watengo, eh? Walikuwa wana hustle kinoma. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni Weusi kwanza ni crew ambayo inatakiwa ni mfano wa kuigwa, na pili wanafanya kitu kizuri, wana present Arusha. Arusha sasa hivi tunasikika everywhere na nje pia, hata ya mipaka ya ndani ya Tanzania. Weusi wana present fresh. Kama last time nimeenda South Africa, nilikuwa nao jamaa wamefanya show kali kinoma, it was nice, yani hivyo.
Ah, ulienda South mwanangu, umetisha kinoma. Kulikuwa kuna issue gani kule South?
Ah, niliwakilisha kwenye Castle Lite Unlocks.
Okay. Nyie ni wale washikaji mlichukuliwa. Competition ilikuwaje mpaka ukapata hiyo nafasi ya kwenda South?
Ilikuwa ni ya online, una record tu, unafanya kitu chochote ambacho kinahusiana na hiyo Castle Lite Unlock, alafu wao wanafanya kura zao. Kwa hiyo ilikuwa it's just a matter of luck.
Mlikaa kwa muda gani?
Ilikuwa like 2 weeks to 3 weeks. Yeah, man.
Mlikuwa mnafanya nini kule?
Ah, ilikuwa ni just having fun na ilikuwa ni VIP exposure kwa maana kwamba VIP experience, kukaa kwenye sehemu ambayo unajifunza tu vitu vingi na kutoa ushamba pia kama artist.
Sure. Kuna wasanii wengine wa Bongo mlienda nao?
Exactly, ndio.
Nani?
Nilienda na washikaji kibao, nilikuwa niko na ndugu yangu Motra, Motra the Future, baba yako. Nilikuwa na wakazi, yeah, P the MC, kuna The City, washikaji kibao, kina Kendrick
Okay.
kibao, yeah man.
Upande wa connection mlipewa connection yoyote au mlifaidika vipi na hilo swala tofauti na bata au ilikuwa ni bata tu?
Ilikuwa ni zaidi ya bata, connections ilikuwepo na connectivity ambayo ilikuwa ya kwanza kwanza ni exposure, kujuana na watu tofauti na ma artist pia tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi kuna baadhi ya watu ambao niliwapata na mpaka sasa hivi nawasiliana nao na mambo yanaenda.
Okay. Mwisho kabisa kabla hatujamaliza na utuache na freestyle la kibabe, hebu tuambie kwanza mchakato wa kuachia ngoma ukoje, kazi zako zinazokuja.
Okay, mimi na mchakato fulani sasa hivi, as I told you nafanya hiyo kitu ni outdoor business na kampuni moja inaitwa Sakem, pia na deal nao, wako Ufaransa. Those guys ni tofauti na Tanzania. Tanzania unapiga ngoma au unamfuata mtu unamwomba ngoma, sometime anatupa hata chooni, lakini kwa wenzetu nyimbo ikipigwa redioni unapata euro 1 kwa jinsi inavyopigwa. Kwa hiyo just imagine ikipigwa mara 100 una euro 100. Kwa hiyo niliona ni advantage kwa nje kidogo kuliko kwa ndani, so nimeamua kudeal outside, ndani watakuja kunifuata wenyewe.
Okay, hivi katika lugha yako ya Kiswahili ambayo unafanya rap, unaamini unaweza ukaeleweka kwa wageni kuliko nyumbani?
Nategemea na uelewa wa mtu na kitu anachopenda, lakini kwangu mimi nahisi kwa mtu kama ananielewa atanielewa.
Kuna uwezekano wa kushindwa kufanya vizuri nyumbani na kufanikiwa kufanya vizuri ugenini, kwa sababu wanasemaga mabadiliko yanaanzia nyumbani.
Kwa hilo swala ni lipo na wenzetu sisi wa nje huwa hawaangalii kwa sura au kwa majina, wanaangalia kazi unayofanya. Kwa hiyo naamini pia naweza nikashine outside alafu nikaja kushine inside baada ya yani kabla yani baada ya outside ndo nije kushine inside, kwamba nje wenzetu wanaangalia kipaji chako na thamani ya kitu unachokifanya wewe. Kwa hiyo huku ndani naona watu wanaangaliana kujuana sana sometime, ndo maana wasanii wengi wanakuwa wanavunjika moyo wa kufanya art.
Yo yo yo, huyo ni SIGHTMORE, mshikaji ambaye alifanya fresh ndani ya Planet Bongo East Africa Radio, dakika 10 za maangamizi. Tuko naye hapa, tumepiga naye story mingi mingi sana. Cha msingi ni kipi? Kama ndio time yako unaungana na sisi sasa hivi, kumbuka tu kusubscribe channel yetu ya Kiswahili TV, Kisha bonyeza kengele. Tukikudondoshea exclusive kali kama hizo unakuwa unadondoka nazo bila ubishi, bila tatizo. Mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration.
Miniki daka kipaza mpaka vilaza wanajilaza jo, na niko makini navyo charaza mipiniki hadi ko. Sitaki ulakini, ukileta ulakini mimi nakupaka cho, because we don't bet for free na MC vichocho. Ukinipata kitaa nimevunga mi na muona kitaa, nagonga mabass, nagonga snare, nagonga gitaa, uliza majogo vichaa venye nawapa kichaa, wakinipima ticha mimi nawaficha na ni mapicha picha. Yo, this is how we roll, this is how we control Kiswahili TV on the area. This is how we go, yo. Yeah.
See you next time.